Ni maandamano ya Chama cha Mapinduzi yaliyoanzia ofisi kuu ya chama hicho mkoa wa Ruvuma na kisha kupita katika viunga mbalimbali vya manispaa ya Songea na baadaye kuishia katika uwanja wa Matarawe ulipofanyika mkutano mkubwa wa CCM ukiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Comrade Odo Mwisho. Maandamano haya ni kuunga mkono tukio la tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 pale Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja kilipompitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais Tanzania Bara, huku Dr. Hussein Mwinyi akipewa nafasi ya kuiwakilisha CCM visiwani Zanzibar na Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza wa Rais Samia Tanzania Bara. Akihutubia mamia ya wakazi wa Songea, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Odo Mwisho amesema serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imefanya makubwa katika sekta mbalimbali, huku akitoa tahadhari kwa ujumbe na wananchi kupuuza maneno ya baadhi ya wanaosiasa wanaosema wametumwa na viongozi wa ngazi za juu za chama hicho.
Wananchi wameona mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Kazi yetu tulionayo wana CCM sasa ni kujipanga ndani ya chama kuwapata wagombea ambao tukienda kuwanadi kwa wananchi, wananchi watasema naam, huyu ndio mgombea wa nafasi ya udiwani. Wananchi watasema naam, huyu ndio mgombea wa nafasi ya ubunge. CCM oye! Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wake maalum ulifanya nyongeza, marekebisho ya katiba na kuongeza nafasi za uwakilishi wa wajumbe katika mikutano mikuu maalum ya uchaguzi ya kura za maoni. Kwa hiyo wajumbe wale watahusika kwenye kura za maoni. Kwa hiyo wajumbe wa ngazi ya chini, ngazi ya shina, mabalozi na wajumbe wao wa kamati ya shina, viongozi wa chama ngazi za matawi ni wajumbe katika mikutano mikuu ya uchaguzi wa kura za maoni ngazi za kata kuwapata wagombea udiwani. Wajumbe oye! Lakini pia mkutano mkuu ukasema wajumbe hawa wa ngazi za mashina na matawi na kata wawe wajumbe kwenye mikutano mikuu ya uchaguzi wa kura za maoni nafasi ya ubunge. Kuna baadhi ya wagombea wanaojipanga kutaka kuwania kinyang'anyiro cha udiwani au ubunge, walikuwa wanapiga hesabu tu, katika kata yangu kuna wajumbe 100 tu, hawa nitashughulika nao. Sasa wako 5,000. Wewe utoe milioni 200 kwa ajili ya udiwani, milioni 100 kwa ajili ya udiwani, unaenda kupata nini? Kwa hiyo ukimwona anatoatoa sana mwananchi huko, mwanachama hela saizi, ujue huyu anataka kukununua, kwa sababu huyo mwanachama hajaingia leo, huyo ni mwanachama wa muda mrefu. 2020 hajatoa, 2021 hajatoa mchango, 2022 amekaa kimya, 2023 hatukumuona, 2024 kimya, 2025 ndo tunaona michango mingi. Mkiandaa mkutano wa jumuiya UWT anatoa michango kibao. Mkiandaa jumuiya ya vijana michango kibao, jumuiya ya wazazi michango kibao. Mkutano wa chama anasema mimi nachangia hivi. Lazima wana CCM tujiulize. Kibaya zaidi, baadhi ya maeneo mengine wanasema mimi nimetumwa na mwenyekiti wa chama, ni ndugu yangu. Mimi msukumo huu nimepewa na katibu mkuu, ni ndugu yangu.
Mimi msukumo huu nimepewa na makamu mwenyekiti mzee Wasira, ndugu yangu. We kama angekuwa ndugu yako sangesubiri kipindi cha kukuteua ubunge mpaka uende ukagombee, mpaka upoteze hela. We subiri Mheshimiwa Rais akishachaguliwa, wewe atakuteua kuwa mbunge kama anaona unafaa. Lakini visingizio na kuwapaka matope viongozi wetu kwamba mimi niko nyuma ya fulani, hiyo tuache. Na mimi naomba wana Ruvuma tusitumie nafasi njema kabisa aliyotupatia Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumpata Daktari Nchimbi kuwa mgombea mwenza, tusiitumie vibaya.
Comrade Mwisho ameongeza kwa kumpongeza mkuu wa mkoa wa Ruvuma na watendaji wake kwa kuhakikisha usimamizi thabiti wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Ruvuma. Naye katibu wa CCM mkoa wa Ruvuma Mohamed Ali Khalfani amesema kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali inaongozwa na chama hicho CCM inapata ushindi wa kishindo.
Nataka nichukue fursa hii ya kipekee kupongeza wilaya zetu hizi mbili, wilaya ya Songea mjini na wilaya ya Songea vijijini, kwa ushindi mkubwa tuliopata katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. CCM oye! Katika wilaya hii tulivigaragaza vyama vyote na Chama cha Mapinduzi kushinda kwa 100%. Hongereni sana wana CCM wa Songea mjini. Lakini wilaya ya Songea vijijini katika majimbo yote mawili, jimbo la Peramiho na jimbo la Madaba, Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa asilimia zote. Ndugu zangu wana CCM, hongereni sana. Na hapa kazi ndio inaanza. Ndugu mwenyekiti, ninachokuhakikishia katika kata zote 173 zilizopo mkoa wa Ruvuma, wapinzani hawawezi kuambulia chochote.
Na hapa baadhi ya washiriki walioshiriki maandamano hayo wanaeleza.
Naitwa Samuel Vitu Simbano, ni diwani wa kata ya Mshangano, lakini pia ni chifu wa Songea, naitwa Inko Songea Mbano. Kwa kweli niseme bila kuficho, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa neema na baraka kubwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 4. Kwa kipindi hiki kifupi cha miaka 4 amefanya mambo makubwa sana ndani ya manispaa yetu ya Songea. Ameweza kutuletea miradi mikubwa sana ya kimaendeleo, hususan katika swala la elimu, shule ya msingi, sekondari. Ametuletea maendeleo makubwa sana katika kujenga majengo ya kutosha na wanafunzi sasa wanasoma, wanakaa kwenye madarasa mazuri.
Majina naitwa Mariam Mwanza Kinyunyu.
Kwa nafasi ya pekee kama mwalimu, tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa kutupandisha madaraja. Jamani, tumepanda madaraja kwa kishindo sana. Mama ametusaidia sana walimu. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tunamwombea kama tunataka Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwa kishindo, kwa sababu sisi kama wanajukwaa katika wilaya yetu ya Songea.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Up to dates mbalimbali zinapatikana hapa. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.